Allahi taala barakatuh. Ilahi ilahi lastu lilfirdausi ahla wala aqwa ala nari ljahim fahab li taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dhanbi alazim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwani fillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tungali tuachukua machache katika tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallama ili tuweze kujipamba na sifa kama hizo, tuwe tunamuiga kwa maneno yetu na matendo yetu. Leo tutazungumzia sifatul hayai, sifa ya haya. Alhayau khuluqun min akhlaqi alislam. Haya ni tabia kubwa katika tabia za Uislamu. Dini ya Uislamu ni dini iliyokuja kuwafundisha wale wafuasi wa Kiislamu kujipamba na haya katika maweko yao, katika maneno yao, katika mavazi yao na katika harakati zao. Muislamu ni yule ambaye anajipamba na haya, na haya ya Muislamu imefungamanishwa na kumuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zamani ukiwa utakuwa umekosa haya, basi itakuwa kama ule shair alivyosema, idha lam takhsha aqibata layali wa lam tastahyi fasna ma shi'ta fala wallah ma fi dunya khairun ma fi ad-din khairun ma fi al-aishi khairun wala dunya idha dhahaba al-hayau. Zamani ukikosa haya na ukiwa huchi, huogopi kutoka usiku mahala penye hatari kwenda peke yako, mambo hayo mawili ukiwa nayo, basi fanya jambo lolote utakalo. Ina maana umekwisha kutoka katika maadili ya imani. Ukikosa haya ukajikuta waweza kusema maneno yoyote mahala popote, waweza kufanya kitu chochote mahala popote, ukawa wewe waweza kuhatarisha maisha yako nyakati za usiku mahali pa hatari, basi wewe ni bingwa.
Kuna kitu umekikosa, nayo ni imani. Ni kama gari ambayo kwamba imekosa breki. Gari ile sasa itakwenda kama ni kuzama, kama ni kugonga, kama ni kuanguka, lakini itakuwa hakuna kidhibiti mbele yako. Kidhibiti cha mu'min ni alhaya, ni haya. Speed governor ya mu'min ni haya. Ndo ulama watusifia kwamba mwenye haya mkubwa zaidi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana, hadithi iliyopokewa na Bibi Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema laqad kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hayyan min al-adhra'i fi khidriha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya mno, alikuwa na haya sana kumshinda mwanamwali ambaye yuko katika chumba chake. Sababu katika dunia mja mwenye haya sana ni yule binti amefika umri, amevunja ungo, asubiri sasa kuolewa. Yule mara nyingi akipata malezi mazuri, basi hata hawezi kuonekana mahala popote. Tuelezwa na wazee zamani katika miji yetu ya pwani, hawa watoto wa kike walikuwa hufichwa hawa kina mama. Mtoto wa kike ambaye bado hajaolewa na amefika umri wa kuolewa, basi hata mwanamke akiwa nyumbani hufichwa. Yeye ni binti, lakini hufichwa wanawake wenzake. Je, wanaume itakuwa vipi? Ina maana zaidi. Sasa ikiwa yule binti ana haya kiasi kama hicho, na maana ndio wakati mwingine ukienda kuoa ambiwa binti yetu ni bubwi, binti yetu ni kipofu, binti yetu ni kiwete, binti wetu ni kilema, binti wetu ni kiziwi. Ina maana namna tulivyomlea huyu binti, macho yake hayajaona mambo ya haramu, masikio yake hayajisikia mambo ya haramu, mdomo wake haujui kutemka haramu, ulimi wake haujui kula haramu, mikono yake haijui kushika haramu, miguu yake haijui kumpeleka mahala pa haramu. Yeye yuko ndani ya chumba, yeye na ibada na ibada na yeye. Mwangalie Nana Maryam, wakafalaha Zakaria kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah, huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Mwangalie mama Maryam, nana mtakatifu alolelewa na Nabii Allah Zakaria, akawekewa katika chumba chake, hatoki nje, hachungulii madirishani, hasimame balkon, yuko pale yeye na Mola wake, Mola na yeye. Mato yake yaangalia maneno ya Mwenyezi Mungu, mdomo wake amtaja Mwenyezi Mungu, mpaka malaika wanamtembelea. Idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Malaika waenda chumbani kwako, ambie Maryam, wallahi Mwenyezi Mungu amekupenda, Mwenyezi Mungu amekuchagua, Mwenyezi Mungu amekufanya ni bora, Mwenyezi Mungu amekupandisha daraja kushinda wanawake wote walioko duniani. Kwa sababu ya nini? Malezi aliyopata, yuko ndani ya chumba akiendelea na ibada, na katika ibada yake mara Nabii Allah Zakaria akienda akuta matunda, akienda akuta matunda, matunda ambayo hayapatikani katika season ile, ndani ya Maryam iwapate ma apple, mananasi. Mpaka Nabii Allah Zakaria muuliza, Bibi Maryam, mimi nimetia makufuli na makufuli milangoni, anna laki hadha, umevipata wapi hivi? Nani ukuletea matunda hayo kwa siri? Qalat huwa min indillah, haya matunda yatoka kwa Allah. Nimeweka mafungamano mazuri baina yangu mimi na Allah, Mwenyezi Mungu niletea matunda hapa nilipo. Nana Maryam kama huyu, ikafika wakati Mwenyezi Mungu atakuinua daraja yake, amzaye Sayyiduna Isa ibn Maryam. Akamtuma Jibril, haya nenda ukavuvie katika nguo yake, yeye atapata ujauzito biidhnillah. Alipoingia pale Nana Maryam, neno lilomtoka asema, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Hapa chumbani kwangu hakuna namna ya mtu kufika. We ni mtu gani? Mtu wa aina gani? Watoka wapi? Leo mpaka umefika chumbani kwangu? Basi kitu cha kwanza kinachotoka kwenye mdomo wangu ni kusema a'udhu birrahman, najilinda kwa Arrahman minka, na wewe mwanamme muovu, mwanamme mbaya, ilikuwaje mpaka ukafika chumbani kwangu? Kwa sababu ya nini? Ni mwanamke mwenye haya, mwanamke mwenye malezi mazuri, mwanamke ambaye kwamba hajui nje. Vipi leo atembelewe na mwanamme chumbani kwake? Nijilinde kwa nani? Nijilinde kwa yule saa zote mimi niko na yeye. Hakumuita baba, hakumuita mama, hakumuita mjomba, hakumuita anko, hakumuita anti. A'udhu birrahman, mimi najilinda kwa Arrahman, kwa sababu Arrahman peke yake ndio aweza kunilinda, mwingine yote hawezi. Kwa hivyo ukiwa umekuja na shari, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Jibrili kabidi ajitangaze, la innama ana rasulu rabbik, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako, mimi ni Jibril, nije nikupatie tunu upate mtoto mtukufu. Na Maryam azaa vipi nitazaa? Na mimi sina mwendo mchafu, mimi sina tabia kuzunguka zunguka, vipi mimi nipate mtoto? Akaambia ni amri ya Mwenyezi Mungu. Na Maryam akasema na amri ya Mwenyezi Mungu, basi Mungu fanya atakalo. Sasa mwanamke kama huyu, namna alivyokuwa na haya, namna alivyokuwa amefungiwa, namna alivyokuwa akimwabudu Mola wake, haya aliyokuwa nayo, Mtumi alijipamba na haya zaidi ya Nana Maryam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wal alhayau wal imanu qurina, haya na imani zimekutanishwa mahala pamoja. Ina maana ukiwa na haya ni alama una imani, na ukiwa na imani lazima uwe na haya. Fa idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Na zamani moja katika mambo mawili yakiondolewa na ya pili hakuna. Ikiwa huna haya, automatical huna imani, na ikiwa huna imani, automatical huna haya. Lazima hizi sifa mbili zipatikane, alhayau walimanu qurina jamian. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya na imani zimekutanishwa mahala pamoja. Fa idha rufia ahaduma, sehemu moja ikiondolewa imani, rufia al-akhar, na nyingine inaondoka. Na ikibakishwa moja hubakishwa zote mbili. Kwa hivyo ikiwa mtu atakuwa hana haya, ni maana automatical, usiulize je imani anayo, imani pia hana. Haya yapatikana katika sehemu zote za mu'min, na sehemu kubwa ambaye kwamba yatakikana mume ajipambe nayo, aweke haya kwenye macho yake. Haya yatakikana yako ndani ya macho. Macho yako yasitizame ila mambo anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya iwepo ndani ya masikio yako. Masikio yako yasisikie ila yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya iwemo ndani ya miguu yako, haya iwemo ndani ya tupu yako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia masahaba zake, istahyu min Allahi haqqal haya, enyi masahaba zangu, ebu jipambeni na haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haki ya kujipamba na haya. Masahaba walichukulia neno la haya ni kitu cha kawaida, wasema wallah, alhamdulillah, inna la nastahyi min Allah. Ya Rasulullah, twakuhakikishia kwa Mwenyezi Mungu kwamba sisi tuna haya, tujipambe na haya, haya tunayo. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaambia, sivyo kutamka kwa mdomo. Ikiwa nyinyi mwamuonea haya Mwenyezi Mungu, antahfadhul aina antahfadhu ra'sa wama waa walbatna wama hawa. Ukitaka kujijua una haya, kwanza hiki kitwa uweze kukihifadhi na sehemu zote zilizokusanywa na kichwa. Katika kichwa kuna nini? Kuna macho. Katika kichwa kuna mdomo. Katika kichwa kuna ulimi. Katika kichwa kuna masikio. Haya viungo hivi vyote, ukiwa na haya basi kichwa chako hiki chote kiwe kina haya. Lakini ukisema mimi nina haya, lakini mdomo wako hauchagui maneno ya kuzungumza. Mimi nina haya, macho yako hayachagui mahala pa kuangalia. Mimi nina haya, masikio yako hayachagui maneno ya kusikiza. Mimi nina haya, mdomo wako hauchagui chakula kinachokula. Basi haya yako wajihadaa nayo. Antahfadhu ra'sa, muhifadhi kichwa na viliomo ndani ya kichwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika surati Nur, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Ewe Muhammad, waambia waumini walokuamini wafumbe macho yao, dhibiti macho. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, an-nadharu summun masmumun min sihami iblis, kuangalia ni sumu kali katika silaha za Ibilisi. Ibilisi akitaka kukupoteza, sehemu ya kwanza anaitumia ni macho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali, ya Ali, la tutbi'i an-nadhrata an-nadhra fa inna laka al-ula wa alayka thaniya. Ewe Ali, usifatishe kuangalia kitu mara mbili. Umeangalia kisha repeat, no, makosa. Fa inna laka al-ula, kule kuangalia mara kwanza ni bahati mbaya, utasamewa. Wa alaika thania, mara pili utaandikiwa. Kwa hivyo silaha kubwa katika silaha za Ibilisi ni macho, kuangalia. Tahadhar na kuangalia kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameharamisha. Mwenyezi Mungu akaambia na wanawake, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, waambie na wanawake nao pia wafumbe macho yao, kama vile ni haramu kwa mwanamme kumwangalia mwanamke, na vile vile ni haramu kwa mwanamke kumwangalia mwanamme. Mwanamke pia hafai kumwangalia mwanamume. Wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Wala yubdina zinatahunna, wanawake akaambiwa karibu mambo 10, wasidhihirishe mapambo yao, wasidhihirishe vifua vao, wasigonge viatu vao. Haya mambo yote wakakatazwa wanawake. Kwa sababu ya nini? Kule kuangalia sahmun masmumun min sihami iblis. Kwa hivyo miongoni mwa alama za imani ni kuhifadhi kichwa. Walbatna wama hawa, uhifadhi na tumbo. Hakikisha Chakula kinachoingia tumboni mwako ni chakula cha halali, na kilichozunguka tumbo ni tupu mbili, tupu yako ya mbele na tupu yako ya nyuma. Hakikisha walladhina hum lifurujihim hafidhun, uwe ni mtu ambaye unahifadhi uchi wako. Kama kweli una haya, basi huwezi kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu macho yanamweka Mwenyezi Mungu nusba anaika. Kila ukiangalia wamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kumwasi Mwenyezi Mungu kwa vitendo vichafu vya uzinifu. Lakini wale adaul Islam, wale maadui wa Uislamu, walipoona Waislamu wamedhibitiwa, wamewekewa sinema, hawawezi kwenda kwenye sinema. Tukaletewa ma TV nyumbani, mengine nchi zingine mambo machafu yaonekane kwenye TV. Wakatuwekea ma CD, ma DVD. Leo wametuletea simu, hapo kwenye simu ndio wametuwahi. Tumekuwa twajifundisha maasia na machafu kupitia katika simu. Tamuona yuko mtu msikitini amfungua simu, waliyadhu billahi taala min dhalika, aangalia picha chafu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Leo mtu kuna simu atembea barabarani, aenda bondeni, agonga watu huku na huku, sababu ya kuangalia machafu yaliyoko kwenye simu. Tena huna time. Mtu apeleka gari yuko na simu. Yote nini yamewekwa? Illa man rahima rabbi, ila wale waliorehemiwa na Mola, kwa sababu wale waja wema hata wakitegwa katika mabaya, na simu zimeletwa, lakini wanaweka Qur'an. Simu zimeletwa, wanaweka mawaidha. Simu zimeletwa, wanaweka darsa, kwa sababu wao ni wale ibadur rahman, waja Mwenyezi Mungu. Chochote kibaya anachotegewa wao wanabadilisha, lakini sisi wengine ndio twajifundisha machafu hapo. Mtu waliyadhu billahi ta'ala min dhalika afungua picha chafu chafu, picha za maasia, picha za uchi, wanaume kwa wanaume, wanawake wanawake, anketi waangalia. Kama tulivyoeleza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innal imana wal hayaa qurina jami'an, iman na haya ziko mahala pamoja. Ukijikuta waangalia picha chafu, ina maana humwogopi Mwenyezi Mungu, ina maana huna imani ndani ya katika kifua chako. Mpaka ulipokubali kuangalia, ina maana kwamba imani ishaondoka ndani ya kifua chako. Na angalia vijana wetu leo namna walivyokuwa kila mmoja na simu na wanajifundisha machafu na wana mambo mabaya mabaya yanapatikana leo katika simu. Mbali na hivi, leo tuna habari kwamba watoto wetu ndani ya maskuli, mtoto wa class 3, mtoto wa class 4, mtoto wa class 5, mmoja babake anampeleka skuli, akitoka babake anamtoa school, namna anavyozungumza naye mtoto siku anketi amwambia babake I am a gay. Baba ameshikwa na kisunzi, mtoto asema mimi ni gay. We ni gay? Umeyapata wapi mambo kama haya? Umeyakuta wapi mambo kama haya? Ulianza lini mambo kama? Sema ni uhuru wangu, mimi na uhuru wa kufanya ninavyotaka. Yote yametokana na nini? Na simu. Mtoto wa miaka 10 amwambia babake kwamba mimi ni tabia ya kaumu Lut. Leo ni mambo yanayofanyika ndani ya mashule yetu, ndani ya zamani tulikuwa tunasema university, imetoka university ikaja kwenye macollege, imetoka kwenye college imekuja mpaka ma secondary school, imetoka secondary school mpaka primary level. Sababu ya nini? Sababu mimi baba na wewe baba takumfurahisha mwanangu. Njia ya kumfurahisha mwanangu nini? Kumpa simu. Mtoto alelewa leo mtoto katika simu. Wachina wameunda michezo ya watoto ile ambayo kwamba ni cartoons zile, utaziona ni cartoons, Lakini ukaiketi ukaiangalia vizuri namna gani zile katuni zinavyowafundisha watoto mambo machafu. Wafundisha mtoto wa kiume na wa kike kushikana, na wafundisha na kubusu, kisha leta machezo mengine. Haimaliziki nusu dakika 10, ila yaleta tena picha kama zile. Yale machafu yote yamo ndani ya program zile za katuni. Na sio na katuni haina neno. Ushaketi ukaangalia kwa makini. Hebu keti ukaangalia kwa makini. Kwa hivyo tumewapatia watoto wetu freedom. Leo juzi wazazi wameitwa katika moja katika madaris kuonyeshwa leo watoto wadogo wa miaka 7, 8 wanavuta shisha. Leo kuna mobile shisha, ni kitu kidogo sana kama kidole. Mtoto anaichaji, sisi wazazi hatuijui, ukiona utafikiri ni kalamu, kumbe akifika skuli kule time ya break anaivuta, kisha na surround kwa wenzake wote wanavuta. Utamwona, ukimwonaye utaona ni kidude cha kuchezea. Namna wale maadui walivyotuzunguka, baba hajui, mama hajui, lakini mtoto ajua. Ameiona wapi? Kutoka kwenye simu. Hatudhibiti simu zetu, tumeacha free. Istahyu minallahi haqqa alhaya, muoneni haya Mwenyezi Mungu, haki ya kumwonea haya. Alamatul iman alhaya, miongoni mwa alama za imani ni haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhayau min aliman, haya ni miongoni mwa alama za imani. Wazee wangu, tujipambe na haya, na kujipamba na haya tuhakikishe wake zetu, watoto wetu, mabinti wetu, marafiki zetu, tunaelezeana mambo kama haya. Ulimwengu mkuwa mbaya, ulimwengu umeharibika, ulimwengu umechafuka. Sababu ya nini? Wale maadui wanatafuta sehemu yoyote wanaweza kupenyeza. Wewe niambie, leo umeketi sitting room, mwanaje kwamba mimi baba, mimi ni shoga, mimi baba ni basha, utahisi nini? Na huwezi kumpiga. Mwamkumbuka rais wetu Ruto alipoulizwa na ule mtangazaji wa kutoka nchi ya nje, Mjamani si nani, amuuliza, je, mashoga na nafasi hapa Kenya? Mashoga na mabasha na nafasi? Juzi Tanzania katika bunge wanalalamika viongozi, jamanini, tusipodhibiti Tanzania itakuwa ni ya mashoga, bunge letu litakuwa ni ya mashoga, officers wetu watakuwa ni mashoga, wakubwa wa idara, wanajeshi. Kwa nini nasema ndio ugonjwa unaotambaa na kila mmoja anaisherekea na kila mmoja anafurahikia na kila mmoja anashabikia? Istahyu binallah. Jamanini, tumuone haya Mwenyezi Mungu, tuwadhibiti watoto wetu, tuwalee watoto wetu katika maadili mazuri, tuwafuatilie minendo yao wakiwa majumbani, wakiwa madrasa, wakiwa skuli. Hakikisha kwamba kila wakati unamfuatilia mtoto wako, angalia machezo yake, angalia mazungumzo yake, angalia picha zake, angalia rafiki yake, muangalie kitu gani. Ni mambo leo ikipigwa kura nafikiri za kupika mswada wa mambo ya uhanithi ipite katika nchi yetu ya Kenya. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.